Habari gani ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya michezo pamoja na burudani. Kwa siku ya leo tunakuletea zile habari na update ambazo zinaendelea kulindima ndani ya viwanja vya soka vya hapa nyumbani. Kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia mwenzetu, basi tumia sekunde hizi kadhaa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza ambaye hutopitwa na habari za michezo zote kutokea hapa ndani ya viunga vyako vya sports. Mimi nikukumbushe tu kwa mara nyingine tena, hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe utajihakikishia kupata habari zote bila kuzikosa. Sasa kuna sakata kubwa la kocha Gamondi kuonekana kama kupoteza katika michezo iliyopita, na hii iliweza kutafsiriwa kama huenda ikawa ndiyo safari yake ya mwisho ya mwalimu Gamondi kuweza kuondoka klabuni Jangwani, yani Yanga. Yote kwa yote tumeshuhudia hata miaka ya huko nyuma baadhi ya makocha ambao walikuwa wakifanya vizuri na timu zao zilikuwa zikisonga mbele kama vile ambavyo Gamondi anafanya, lakini mwisho wa picha tuliweza kuona namna ambavyo walivyoweza kuondoka ama kutimuliwa katika timu zao. Lakini kwa upande wa Gamondi hii imekuwa tofauti. Tumeona Gamondi jinsi ambavyo alivyokuwa akiorganize kikosi chake cha Young Africans kuelekea kwenda kuchukua ubingwa wanapocheza na timu mbalimbali, na hivi ndivyo ambavyo imeweza kutokea hata kwa siku ya leo, na naweza nikasema kocha Gamondi amerejea, yani baada ya kukaa kimya kutozungumza chochote, sasa ameamua aongee na azungumzie masuala mazima ya soka, haswa kwa vile wadau wengi wamekuwa kama wakipeleka ule mzigo wa lawama kwake, lakini mwisho wa picha Gamondi ameweza kurejea kwa kasi zaidi na amekuja na mifumo yake mipya ambayo itahakikisha kwamba Young Africans inazidi kusonga mbele zaidi, kwa sababu kuteleza ama kufungwa kwa Yanga katika mfululizo mechi zilizopita haimaanishi kwamba Yanga ni timu ambayo sasa imeshuka kabisa daraja na haijiwezi, la hasha, isipokuwa ni katika makosa tu madogo madogo ambayo yanajitokezaga, na hivyo basi yeye kama mwalimu ameyaona, wamekaa chini, wameyasuluhisha, amezungumza na wachezaji wake na kama unavyoona hapo nilivyokuwekea picha za Gamondi jinsi ambavyo alivyokuwa akiwaelekeza wachezaji wake kwa ujumla kama wanafunzi wake hawa. Hivyo basi mambo tutarajie kuwa masafa.